Mithali 16:1. Mithali 16:1, maneno ya Mungu yanasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Tengeneza mwaka wako uwe mwaka wa neema au uwe mwaka mkuu. Nia na madhumuni ya somo hili au mafundisho haya ni kukusaidia kujua kuna eneo katika maisha yako unatakiwa ufanye wewe na kuna eneo katika maisha yako anatakiwa kufanya Mungu. Lakini mtu wa kumruhusu Mungu afanye kitu kwenye maisha yako ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu linatoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu kutoka kwa Bwana. Maana yake anayetakiwa kuandaa mazingira ya Mungu kukusaidia ni wewe, sio Mungu. Yeye anakuletea jawabu, lakini maandalizi yote, maandalio yote yanafanywa na wewe. Haleluya! Ndio maana ya maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maana yake mwanadamu asipoandaa moyo wake hawezi akapokea kutoka kwa Bwana, kwa sababu Mungu anasubiri maandalizi ya moyo wako. Tunajua Biblia inasema Mungu ni roho, na hao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, maana yake basi Mungu anasema na roho zetu au na mioyo yetu. Sasa Mungu hawezi akaingia ndani ya mtu kama mtu hajaamua kumkaribisha Mungu ndani yake, au kama mtu hajaandaa moyo wake kwa ajili ya kuhudumiwa na Mungu siku hiyo au eneo hilo au katika jambo fulani. Mwanadamu anajiandaa yeye kwenda kukutana na Mungu, ndipo majawabu sasa Mungu anayaleta juu ya mwanadamu kulingana na maandalizi. Haleluya! Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu linatoka kwa Bwana. Maana yake Mungu anakupa majawabu sawasawa na ulivyojiandaa au sawasawa na ulivyoandaa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukija ibadani haukujiandaa kuja kupokea kutoka kwa Bwana, hakika hautapokea chochote, hakika utatoka mtupu, kwa sababu maandalio ni ya mwanadamu. Maana yake wewe unajua siku ya leo unakuja ibadani, unakuja ibadani kufanya nini? Kumwabudu Mungu. Ndani ya kumwabudu Mungu naamini una haja za moyo wako. Je, umejiandaaje kukutana na Bwana katika ibada ya leo? Kuna kuja kuabudu kimazoea na kuna kuja kuabudu kwa maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria, saa inakuja nayo saa ipo, wamwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Maana Mungu anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Mungu anawatafuta watu kama hao wanaoabudu katika roho na katika kweli. Anawatafuta wa jinsi hiyo, anawatafuta wa namna hiyo. Sio kwamba yule mwanamke Msamaria alikuwa ana ibada kwenye maisha yake, alikuwa ana ibada. Ndiyo maana alisema baba zetu waliabudu katika milima hii. Maana yake waliachiwa ibada za milimani, walikaririshwa ibada za maeneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anataka kumbadilishia, kwa sababu wale watu walikuwa wanaabudu kwa mazoea. Anamwambia saa inakuja nayo saa ipo, waabudio halisi hawataabudu namna hiyo, hawataabudu Yerusalemu, Tengeneze mazingira ya kukutana na Mungu. Mungu wakati anajitambulisha kwa wana wa Israeli aliwaambia mtakuwa watakatifu kwa sababu Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kwa hiyo maana yake andaa mazingira sawasawa na Mungu alivyo. Ukija tofauti na Mungu alivyo hautakutana naye. Ndio maana Mungu anajitambulisha, mimi ni Mungu mwenye wivu, msiabudu miungu mingine, usije na kitu kingine. Haleluya. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Lazima mwanadamu ajue anayekuja kumwabudu ni Mungu wa namna gani, taratibu zake zikoje, njia zake zikoje, yeye ni Mungu anayetaka wamwabudu waweje. Lazima ufanye maandalizi. Utapofanya maandalizi ndivyo unavyokutana na Mungu. Kuna watu wanaweza wakaingia ibadani na wakasema kabisa, yani ibada ya leo yani sijaielewa kabisa, sijakutana kabisa na Mungu, yani sijaona kabisa upako, naona haujashuka kabisa. Huyo alikuja lakini hakuandaa moyo wake, kwa sababu kama waimbaji wanaimba, Mungu anakuhudumia kupitia uimbaji. Kama kuna maombi yataombwa, Mungu atakuhudumia kupitia maombi. Kama kuna neno litahubiriwa, Mungu atakuhudumia kupitia neno. Kama kuna maombezi yatakuwepo, Mungu atakuhudumia kupitia maombezi. Kama kuna sadaka zitatolewa, Mungu atakuhudumia kupitia sadaka. Yaani haiwezekani Mungu asikuhudumie katika vitu hivyo vyote na ukatoka mtupu. Ulivyotoka nyumbani na umekuja huku ndio changamoto. Ni sawasawa wale wa baba wanatoka kwenye nyumba zao, kwenye ndoa zao, wameharibu hali ya hewa, alafu wanataka wakirudi wapokelewe kwa shangwe. Unapokelewaje kwa shangwe wakati umetoka umeharibu hali ya hewa? Umetoka umekwaza watu, unataka ukija upokelewe kwa furaha. Mazingira uliyoyaacha. Haleluya, haleluya. Maana yake unaweza ukaandaa mazingira ya kupokelewa kwa furaha kama utaondoka nyumbani kwa amani. Ukirudi lazima upokelewe kwa amani. Kama umeondoka na majanga, kumbuka unayakuta majanga na utarudi na utapambana nayo, kwa sababu mwenye kufanya maandalizi ni wewe. Haleluya. Kwa nini nasema tengeneza mwaka wako uwe mkubwa? Kwa sababu mwenye kutengeneza ni wewe. Kwa nini watu wanaishi maisha yale yale miaka yote? Sio kwamba hawapendi mabadiliko katika maisha, sio kwamba hawapendi maendeleo kwenye maisha yao, hawafanyi maandalizi. Okay, ngoja nijaribu hivi. Kama wewe ni muombaji, mwaka huu usiombe kama ulivyoomba mwaka jana. Mwaka huu omba zaidi ili upate matokeo zaidi. Ukitaka kuomba kama mwaka jana, maana yake unataka mwaka huu uishi maisha ya mwaka jana. Unanielewa? Ukitembea kwenye viwango vya kawaida, lazima uwe mtu wa kawaida. Mambo ya kawaida yanatengeneza maisha ya kawaida na mtu wa kawaida na mazingira ya kawaida. Ukifanya mambo ya kipekee lazima utakuwa mtu wa kipekee. Ukifanya mambo ya zaidi lazima utakuwa mtu wa zaidi. Si unajua hata uimbaji unakuwa au ule ule. Ndio maana ukisikiliza mtu anaimba unaona, hey, wa miaka 47 Kyela ndio tulikuwa tunaimba hivi. Maana yake uimbaji wa sasa hivi sio huo, kwa sababu uimbaji unakuwa. Unaweza ukawa mwimbaji lakini wa kizamani. Sijui kama waimbaji wananielewa hapo kidogo. Wananielewa eh? Yes. Kwa nini? Kuna hatua hujaamua kupiga. Kuna kitu cha zaidi hujaamua kufanya, ndio maana unakuwa yule yule, unaishi maisha yale yale, wewe unakuwa pale pale, uchumi wako ni ule ule, viwango vyako vya kumiliki pesa vile vile, kwa sababu hujaamua kufanya kitu cha tofauti, hujaamua kufanya kitu cha pekee, hujaamua kufanya kitu cha ziada. Unawezaje kuenda mbele kama umeamua kusimama? Unawezaje kupiga hatua kama umeamua kusimama? Lazima ufanye maandalizi ya kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya tena. Maisha makubwa yanatengenezwa na akili ya mtu, kuwaza kwa mtu, kufikiri kwa mtu na kupenda kwa mtu mambo makubwa. Haleluya.
Kwa nini nyinyi wazazi watoto wenu wakifikia umri wa kukaa mnaanza kuwakalisha? Kwa sababu muda wa kukaa umeshafika na wewe unataka akae. Kwa hiyo unaanza kumtengenezea mazingira ya kukaa kwa sababu muda wa kukaa umefika, na muda wa kutembea ukishafika unaanza kumtengenezea mazingira ya kutembea kwa sababu ni muda wa kutembea. Sikiliza, uchumi wako, maisha yako vinatakiwa vitembee, na ni lazima ili vitembee uvitengenezee maisha, mazingira ya kutembea. Huduma yako inatakiwa itembee, uchumi wako unatakiwa utembee, akili yako inatakiwa itembee, kila kitu chako kinatakiwa kikitembee, kitembee. Kikifikia muda wa kutembea, na ni lazima ukitengenezee namna ya kutembea. Haleluya, haleluya. Wiki zilizopita kulikuwa na sikukuu ya uwakili. Huwezi ukawa mwaminifu Mungu asiwe mwaminifu kwako. Haleluya. Sasa kuna watu sio waaminifu hata kwenye maisha yao wenyewe, alafu wanataka Mungu awe mwaminifu kwenye maisha yao. Ushawahi ona hiyo? Haleluya. Biblia inasema apandaye haba atavuna haba. Ushawahi kusoma hilo eneo? Kama apandaye haba anavuna haba, maana anayepanda vingi anavuna vingi. Huwezi ukapanda vichache ukategemea kuvuna vingi. Kuna namna sisi, sijui ni Wakristo, sijui ni walokole, tulifundishwa na kuaminishwa, lakini yale mafundisho hayakuwa sahihi kwa viwango vizuri. Haleluya. Ndio maana kuna watu wanatumia imani kubwa, imani sana kuliko akili, kana kwamba akili alitoa shetani, imani akatoa Mungu. Haleluya. Yaani kuna maeneo ya kutumia akili, mtu anataka atumie imani, asipopata majawabu anayostahili anaanza kumlilia Mungu. Sikiliza, akili alikupa Mungu na imani alikupa Mungu. Alikupa hivyo vitu vyote viwili kwa sababu vinategemeana na vinatakiwa vitembee kwa pamoja ili upate kufanikiwa sana. Ukitembea na imani eneo la akili lazima ufeli, na ukifeli lazima urudi kwa Mungu kulia. Haleluya. Imani na akili vinatakiwa vitembee pamoja ili mtu apate kufanikiwa vizuri. Kuna eneo la kutumia akili na kuna eneo la kutumia imani. Havichanganywangi hivi vitu. Yesu asifiwe. Ukitaka nguvu za Mungu usitoe sadaka. Funga na kuomba. Unanielewa? Haleluya. Ukitaka Mungu akufanikishe katika uchumi, toa sadaka. Anayepanda haba anavuna haba, ndivyo neno lake linavyosema. Maana yake unavuna sawasawa na unachokipanda, au unapata matokeo ya maisha sawasawa na unayo ya chini pako, chini pako, unisafi Bwana, unisafi Bwana, ya kwa tunyoshe juu.
Jesus, lover of my soul, Jesus, I will never let you go. You've taken me from the